رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال ومن لا عنده مال فعنه الناس قد مالوا. رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب ومن لا عنده ذهب فعنه الناس قد ذهبوا. رأيت الناس منفضا إلى من عنده فضة ومن لا عنده فضة فعنه الناس منفضا. Anasema Imamu Shafii, raaitu nnasa qad malu, nimeona watu wameegemea au wameelekea, ila man indahu malu, kwa watu wenye mali. Waman la indahu malu faanhu nnasu qad malu, na wale ambao hawana mali basi watu wamewakimbia. Akasema raaitu nnasa qad dhahabu, nimeona watu wamekwenda, ila man indahu dhahabu, kuwafata watu wenye mali wenye dhahabu. Waman la indahu dhahabu, na wale ambao hawamiliki dhahabu. Faanhu nnasu qad dhahabu, basi watu wamewaondokea. Raaitu nnasa munfadda, nimeona watu wamekimbia, ila man indahu fidda, wamewakimbilia watu wenye fidda. Waman la indahu fidda, na watu ambao hawana fidda. Fidda ni madini, madini ya fidda. Faanhu nnasu munfadda, basi watu wanawakimbia hawafati. Tunajifunza katika shairi hili la Imamu Shafii kwamba watu siku zote wanaangalia una nini. Kama una mali utapata watu wa kila aina walikuzunguruka. Kama hauna mali utabaki peke yako. Cha msingi unapobaki peke yako, jua huko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapotafuta mali, basi tafuta mali katika misingi na njia sahihi alitufundisha Mwenyezi Mungu, si njia ya haramu.